Ya, mambo vipi mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Dope News TV. Kwa majina anaitwa Noor Barzak na sikia leo nakuenda katika upande wa michezo na burudani. Na katika michezo na burudani, kama unavyokumbuka, Jumamosi iliyopita kulikuwa na mchezo wa fainali raundi ya pili ikiwa ni timu ya Algeria kule pamoja na timu ya Young Africans kutoka pale Tanzania, na hivyo basi timu ya kule Algeria kuibuka mshindi kwa kanuni za FIFA. Na vile vile tunaweza tukasema kwamba Yanga kutoka mshindi wa pili imefanikiwa kuingiza kiasi cha bilioni 2 za Kitanzania kutokana na kuwa mshindi wa pili. Na katika upande mwingine kule Ufaransa tunaelekea katika timu ya PSG ambako ni Lionel Messi ameagwa wiki iliyopita pia, na hiyo ilikuwa ni game yake ya mwisho yeye pamoja na Sergio Ramos, na imeleta itilafu fulani au kuleta tatizo fulani katika timu hiyo ya Ufaransa kutoka wafuasi 70,000, milioni 70 mpaka milioni kwa sababu imeshakuwa milioni 68.3. So hii imeleta, yani inaleta picha fulani kusema kwamba wachezaji wengi au wafuasi wengi ambao walikuwa wa PSG walikuwa ni wafuasi wa Messi na sasa wameondoka na mchezaji wao. Hii pia hatua ambayo Messi atakaichukua. Na mapema siku ya leo Jumatatu, baba yake Messi ameonekana akiwa katika jiji la Barcelona huko Uhispania kuongea akiwa katika mazungumzo ya kisiri kabisa na rais wa klabu hiyo Joan Laporta, na hiyo ni inaweza ikaleta kwamba majibu kusema kwamba Lionel Messi anaweza karudi kwa timu yake ya zamani. Na tunaweza tukazungumzia mambo machache ambayo katika upande wa michezo na burudani. Mwaka huu ni mwaka mzuri sana na wachezaji wengi wametoka katika timu zao ikiwemo Karim Benzema, vile vile Marcos Asensio na vile vile wachezaji wengi ambao wamemaliza mpira wao ni pamoja na Zlatan Ibrahimovic ambaye alikuwa akipiga pale AC Milan, aliwahi kuwa mchezaji wa Barcelona, akawa mchezaji wa Manchester United na vile vile aliwahi kucheza katika timu ya PSG. Unaweza kawa unajiuliza mambo mengi sana, mbona wachezaji hao walicheza katika timu nyingi sana kipindi chao ambako walicheza mpira. Hata timu ya Neymar kwa sasa hivi bado haijajulikana ataenda katika timu gani na anaweza akakipiga katika timu gani pale Europe. Hatujajua kisa chake ni kipi. Tunaelekea katika upande wa sanaa na michezo, na vile vile tunaweza kumzungumzia mchezaji ambaye wanataka wafanye swap deal ni pamoja na Harry Maguire. Manchester United wanamtaka Man na Chelsea wanaweza wakamchukua Maguire kama nafasi ya kubadilishana wachezaji pamoja na watu hao. So ni kipi ambacho unaweza kusema kuhusiana na mpango mzima wa Barcelona mwaka huu na mipango ya timu nyingi ambazo zinafanya vizuri katika upande ule wa Champions League? Na vile vile tunaweza tukasema kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa mavuno kwa timu kubwa sana. Mapema leo Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Muungano wa Tanzania ametangaza kwamba amewaambia Yanga wakae chini wayamalize pamoja na Feisal, na hiyo basi italeta na anataka pate majibu hivi karibuni. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametangaza rasmi, amesema kwamba Yanga wakae chini wazungumze na Feisal, na hajapenda timu kubwa kama Young Africans kukaa na ubishi au kukaa katika mazungumzo ambayo si halali na mchezaji wao ambaye kwa sasa hivi haijajulikana kama atarudi Yanga ama ataenda katika timu nyingine, Feisal Feitoto ambaye kwa sasa hivi hana timu yoyote ile, lakini ameajiriwa na Yanga na sasa hivi yuko katika mbio ya kwenda huko CAS ili kupeleka kesi yake na malalamiko yake kuhusiana na mambo mazima ambayo yanaendelea baina yake na Yanga. Wiki iliyopita Feisal alisema kwamba yeye hana tatizo na Yanga, ila tatizo lake ni rais wa Yanga ambaye ni Harris, ambaye Hawajakaa vizuri katika mawasiliano na vile kuelewana katika pande zote mbili, hakuja kuwa na kitu chochote kile ambacho kinaendelea. Huko nami ndani ya Dope News TV, kwa majina ni Tunda Bazaki, tukutane katika wakati mwingine. Chao.